Ni kweli mikutano yangu inapangiwa fujo kwa sababu hawa watu wananiogopa sana. Ni mimi wanazuia nifike kwa sababu mimi naelewana na wananchi. Kama hapa Meru mimi napendwa kuliko vile mimi napendwa Nyeri. Wameru wananipenda sana. Wataki mimi nifike hapa, lakini hiyo ni kupoteza wakati. Huyu Deputy President Kindiki alipokuwa hapa Gakoromoni alitoa onyo na pia akatoa jana akiwa Kianjai ati tukuje hapa na tukuje na heshima, na tusipokuja na heshima tutanyoroshwa, ati tusipokuja na heshima tutaaibishwa. Na ndio hiyo mpango ilikuwa imepangwa leo, ni hiyo Kindiki alisema ya kwamba tutazuiwa kuja hapa Meru kwa sababu wanajua wafuasi, watu wa Meru ni wafuasi wetu. Siku amekuwa Gakoromoni amemaliza kuongea, ameambiwa hapa ni one term. Sasa yeye hakutaka tufike hapa Meru, lakini nimwambie yeye hana ushawishi wowote Meru kwa sababu yeye hakuchaguliwa na watu ya Meru. Yeye ni mfanyikazi wa William Ruto, ni mtu ya kuandikwa na ni mtu ya Yesa, na hana ushawishi yeyote hapa Meru. Mimi ndio mtoto wa Meru, sio yeye, na yeye hawezi kunipea masharti ati nitaongea vipi nikifika Meru, ati tusipige serikali. Anataka tukija hapa tuambie wa Meru SHA inafanya kazi, haifanyi. Anataka tukija hapa tuseme barabara zimejengwa, hazijajengwa. Anataka tukija hapa tusiambie wananchi Ruto alidanganya watu Nithi Bridge itajengwa within 6 months, haijajengwa. Ruto juzi amesema iko contractor, nimepitia hapo hakuna contractor. Sasa huyu Kindiki alikuwa hataki tuongee na Wameru mambo ya ukweli. Anasema ati tunakosea serikali heshima, ati tunamkosea heshima kwa kuongea ukweli. Kama kuongea ukweli ndio kukosea Kindiki heshima, hatuna heshima na yeye, kwa sababu yeye ni mtu ya Ruto, ni mtu ya Yesa, ni mtu amefundishwa na Ruto uongo. Amekuwa hapo Gakoromoni, tumefika hapo siwe jinanuka, hakuongea hiyo maneno. Kazi yake tu ni kutisha watu. Oh, msikuje hapa, mkija hapa mkuja na heshima. Oh, msipokuja na heshima mtanyoroshwa. Mimi nataka niseme hakuna mtu ataniambia mimi kama kiongozi vile nitaongea na Wameru, kwa sababu Wameru kwanza walichagua mimi, hawakuchagua yeye. Yeye hakuna mtu alipigia kura, hakuwa kwa debe, picha yake haikuwa hapo, jina yake haikuwa hapo. Yeye ni mtu tu ameiba kiti ya mtu mwingine, ameibiwa na William Ruto. Yeye ni mfanyikazi wa William Ruto, hana authority yeyote ya kuambia Riggy G Rigathi Gachagua mtu alichaguliwa na Wameru ataongea na Wameru namna gani? Kwa sababu hao Wameru bado nitoa kwa ofisi, ni watu wangu, na mimi nikifika hapa lazima niwaambie ukweli.